Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Kwa swala la Wasafi TV, hata Wasafi wenyewe wamekiri kwamba kulikuwa kuna kosa na masuala ya kutozingatia maadili, lakini kwa sababu nia ya serikali ni kukuza sanaa, tunaendelea kusisitiza kwamba wanahabari, media owners kuendelea kusimamia sheria na taratibu. Lakini ningependa kutoa taarifa kwamba jambo hili kwa muktadha mpana niliyoeleza, ninaamini bila kuvunja sheria tutalipatia mwafaka muda si mrefu.
Zikiwa zimepita takriban siku 5 sasa tangu kufungiwa kwa chombo cha habari cha Wasafi TV, chombo ambacho kinamilikiwa na msanii wa Bongo Flava yani Diamond Platnumz. Sasa waziri anayehusika na masuala ya habari hapa namzungumzia waziri wa tamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa ametoa kauli kulingana na suala hili la kufungiwa kwa chombo hicho cha habari yani Wasafi TV, huku akionyesha matumaini ama kurejesha matumaini kwa wale wafuatiliaji wa Wasafi TV na fans wa Diamond Platnumz kwa ujumla. Katika kikao chake na waandishi wa habari, Waziri Bashungwa amesema kwamba Wasafi wameonyesha kukiri kosa walilofanya. Hii ni kufuatia kurusha matangazo ambayo yalimuonyesha Gigy Money, msanii wa Bongo Flava pia Gigy Money akiwa stejini na mavazi ambayo si ama yanakiuka tamaduni za Kitanzania, kitu ambacho kiliongelewa tofauti tofauti. Pia tulikurushia habari hii kupitia hapa hapa Bill Media. Ilikuwa inaonyesha mwanadada huyo alipanda jukwani akiwa jijini Dodoma katika show ambayo iliwakutanisha huko, show inayofahamika kama Tumewasha na Tigo, show ambayo inaendeshwa na Wasafi na ilikuwa ikirushwa mubashara na Wasafi TV ama Wasafi Television. Sasa serikali kupitia TCRA walifanya uamuzi wa kufungia chombo hicho cha habari yani Wasafi TV. Pia serikali kupitia chombo kinachohusika na wasanii na sanaa kwa ujumla yani BASATA walifanya uamuzi wa kumfungia mwanadada Gigy Money. Hii ni pamoja ama sambamba kabisa na fine ya kulipa milioni 1. Walimfungia kwa takriban miezi 6. Na Wasafi the same walifungiwa kwa miezi 6, huku watu wakionyesha kutetea, baadhi walionyesha kutetea chombo cha habari hicho cha Wasafi, huku wakisema kosa halikuwa lao kwa sana, kwa sababu kipindi kilikuwa kinarushwa live, hivyo isingekuwa rahisi kujua kitu gani atafanya mwanadada huyo. Lakini wengine pia walionyesha kuwa ama kuisupport serikali na kusema walikuwa supposed ku cut off matangazo hayo pindi walipoona kwamba mwanadada huyo kakosea. Lakini baadaye walijirudi na kuomba radhi kwa mashabiki ama wafuatiliaji wa kipindi hicho na kuwataka na kukemea kitendo hicho. Sasa baadaye maamuzi yalichukuliwa na TCRA ambayo ilikuwa ni kufungia chombo hicho pamoja ni kufungia chombo hicho kwa takriban miezi 6. Sasa haikutolewa kauli yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz. Zaidi aliongea baada ya maneno kusemwa sana kwamba mwanadada walikosea kumpa fursa mwanadada huyo. Yeye alionyesha kuwa positive na kwamba alikuwa na deserve fursa hiyo, sababu sio kila mtu anayempa chance ataleta matokeo chanya. Hasi anaweza kutokea na hivyo. Sasa waziri huyo amesema wanatarajia wamekaa chini na kuongea na Wasafi pamoja na bodi ya serikali ama naongelea TCRA, huku inawezekana kabisa tofauti zao zilizopo zitaondolewa na hivyo kulegezewa vikwazo ambavyo wamewekewa, vikwazo hivyo vya kufungiwa kwa miezi 6 na kuachiwa hivi punde. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa na waziri huyo mwenye dhamana ya habari. Mpaka kutoa kauli hiyo Ni dhahiri kabisa kwamba wamekaa chini na wakafikiria kwamba wanatakiwa kuwarudisha. Na nukuu walichokisema, Wasafi wametambua na kujutia kosa lao, wameomba msamaha na wameonyesha nia njema ya kwamba wana makusudi ya kusimamia haya yaliyotokea yasijirudie. Wizara tunaendelea na jitihada za kuona jambo hili linapata mwelekeo utakaolinda ajira zilizozalishwa, uwekezaji uliofanyika bila kuvunja sheria za nchi. Huku akimaanisha kwamba ni lengo lao kama serikali ni kupromote ama kuwasaidia wale wasanii pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari. Hivyo wanaangalia kwa upana kwamba ni vijana wangapi ama ni watu wangapi wamekosa ajira sasa kulingana na situation hiyo iliyopo ya kufungiwa kwa Wasafi TV. Hivyo wamekaa chini, watalimaliza tatizo hilo na soon tutaona Wasafi ikirudishwa hewani. Ikumbuke kwamba kwa siku hizo 5 Wasafi hawajaruhusiwa kurusha matangazo yao mahala popote. Wasafi TV na I mean, ina maana hawarushi matangazo yao kupitia vyombo kama social medias kama Facebook, Instagram, pia YouTube. Hawaruhusiwi kurusha content yoyote katika vyombo hivyo. Hiyo ikiwa ni katika kutumikia adhabu ambayo wamepewa na TCRA. Ni hayo kuhusu sakata la kurudishwa ama kuachiwa huru chombo cha habari cha Wasafi TV. Tutarajie kukiona very soon. You never know, inaweza kawa leo, kesho ama siku yoyote ile chombo hichi kinaweza kikaachiwa. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe ili uendelee kuenda sambamba na sisi. Turn on notification ili upate ujumbe utakao kumaanishia kwamba kuna habari mpya imerushwa kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine,